Naam, karibu tena kwenye Himizo kwa kiduchu tu pale, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Hapa ndio fahari ya jamii. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kumbuka basi tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Of course, na tulijifunza mambo kadha wa kadha hapo jana katika kifungu hiki, tukisema kwamba tulikuwa tunaongea kuhusiana na on your way to your destiny, utapigwa vita wakati uko katika the right route. Okay, ukiona unapigwa vita sana, wakati mwingine pia ni ishara kwamba uko katika njia inayofaa ya kuelekea kwa destiny yako, lakini mawe lazima utarushwa. Mti ulio na matunda lazima urushwe mawe, lakini usio na matunda hamna. Naam, ni katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37. Jana tulianzia mstari wa 5, 6 tukavuka mpaka wa 9, 10. Niruhusu tu turudie pale katika mstari wake wa 9 na mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37, Genesis chapter 37, sura yake ndio hiyo na mstari, niruhusu tusome tu wa 9 na wa 10 katika kifungu hiki. Biblia yangu inasema hivi: akaota ndoto nyingine, akawaambia nduguze, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Na mstari wa 11, nusu tuendelee mpaka 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yaani kwa Kiingereza wasema kwamba and his brethren envied him, but his father observed the saying. Walimsikilia wivu, they envied him, wakamsikilia wivu, wakaona huyu utasemaje hivi nikifanyika, unajua kwani itakuwaje wewe na wewe ndio mdogo hapa. Kwa hivyo wakawa wanaongea. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi tu kujuza mpendwa msikilizaji, kama babake mzazi wakati Yusufu alipoelezea ndoto yake, kama babake mzazi alimkemea akamwambia, in short alikuwa anamwambia hiyo haiwezi fanyika. Unajua ingekuwa saa hizi watu ambao wanapenda kuswea na kadhalika, mtu angesema over my dead body. Wangekuwa Nigeria, Nigerians ndio wanapenda hivyo, over my dead body wangesema. Lakini basi of course ni hao. Kila mmoja anasema pale ni kwamba yani hawakukubali mpaka ndugu zake wanafika mahali ameongea tu, si kwamba amefanya kitu. Biblia ndiyo imeandika pale kwa minakili kwamba wakamsikilia wivu, wakasikia vibaya, wakaona mna, hapana, itakuwaje aka ndugu yetu mwenye tumeona tu hapana, hii haiwezekani, utakuwaje mkubwa? Hapana, you know they don't want to accept it, ndio wanasikia vibaya. Lakini acha nikwambie mpendwa msikilizaji, ndio nikawa na tafakari pale kwamba kama ndugu zake walimsikilia wivu, kama babake mzazi alimkemea mpaka anamwambia, hey, you mean mimi na mama yako na watu wenu hawa, hey, tukuje tu? Hapana. Baba akaona hapana, yaani anamwambia we shut up, wacha kutupa ndoto zako za kiajabu ajabu hizi ambazo hazitatimia. We tunakujua unapenda tu domodomo hapo, unapenda kuongea kwingi, hii ni perepere yako tu, hakuna kitu. Kwa hivyo ukawa anamkanya. Kama babake ndugu zake walifika mahali, ukiangalia ndugu zake, in fact ndugu zake haikuwa wivu tu, wakafika mahali wakamchukia. Ukiendelea kusoma habari hiyo utapata kwamba wakamchukia mpaka wakafika mahali wakafikiria kumuua. Yaani yeye anatoka kula anapelekea chakula kiroho safi, lakini hao wanampangia njama ya kumwangamiza. Na nikawa nasema kwamba kama hao ni ndugu zake wanaweza kumchukia, je, rafiki tu ambaye si ndugu yako, si damu, je, yule ambaye ni mpendwa tu, mmekutana Nairobi hii, mmekutana Kisumu, mmekutana Mombasa, hamkuzaliwa pamoja, hamjuani since mkiwa watoto wadogo, mmepatana tu, ukimwambia ndoto zako. Na hapo ndipo wengi huwa tunakosea. Kuna watu ambao tume attract vita kwa kushare. Unaona, yeye kwa kushare ndoto zake ilimletea vita kati yake na ndugu zake na hata wazazi. Kwa hivyo basi, mara nyingi wengi wetu tumevutia vita, tumefanya tunapigwa vita sana maishani na hata kwenye huduma. Kisa na maana tumeshare ndoto zetu na watu wasiofaa. Tumeshiriki ndoto zetu, tumeshiriki mipango tulio nayo Ni wangapi ambao harusi zao zilikuwa cancelled? Serikali ikapinduliwa. Siongee kuhusu serikali ya national government, hapana. Serikali ya uhusiano. Uko na mchumba alafu ukashare na rafiki yako, kumbe rafiki yako alikuwa na nia naye pia. Of course either alikudiscourage kumhusu, akaongea mbaya, akasema vile huyo ndugu ama huyo dada si mwaminifu ama hajaokoka vizuri na kadhalika, ama kwa upande mwingine akaenda aka make sure ameingiza the other side kwa box, akakunyang'anya. Kuna watu wamewachwa kwa mataa, kisa na maana walishare dream zao kwa watu wasiofaa. Be very careful to whom you share your dreams. Ndoto zako, mipango yako, be very careful. Wengi sasa hivi hawajafikia destiny zao, kisa na maana walishare maneno yao na watu wasiofaa. Kuwa makini sana na ni nani unamwambia ndoto zako. Kuwa makini sana. Huenda ukajipata pabaya, huenda ukajipata kwamba mambo yamekuwa magumu kuliko ilivyokuwa. Unajua kuna mpendwa mmoja aliniambia kuhusu vile alikuwa anapanga mkutano fulani na kadhalika, na akashare na rafiki yake fulani. Kumbe alipokuwa akipanga, huyo rafiki yake alikuwa anatamani kupanga mkutano kama huo na hakufaulu, hakujua ataanzia wapi. Huyo naye wacha avuruge, anasema alipata vita. Maana kwa wale ambao ni wageni waalikwa, akaenda kwa discourage wasikuje kwa mkutano nini. Kwa hivyo akaanza kupigiwa masimu za watu ambao wanamwambia we regret. Akashindwa kwa nini. Alipochunguza akagundua, oh, ni yule mtu niliambia kuhusu mipango yangu. Mpendwa, popote pale ulipo, be very careful ni nani unashare naye mipango yako, unashare naye ndoto zako. Hata kazini, chunga sana. Kuna wengine ni mahasidi, uko nao mko pamoja lakini hamko pamoja. Wanakutafuta maneno, unamwambia anapanga hivi na hivi, yeye anaenda kule nyuma. Either aenda akuchafulie jina ama afanye mbele yako aonekane ni yeye. Yaani anataka kujionyesha ni yeye. Kwa hivyo wewe unaonekana ufanye chochote. Kisa na maana ni mtu ambaye amejipanguzia tope kwako, amebakia msafi. Amekuwa kama nyoka imeng'oa ngozi, imetoa ngozi yake. Baki safi. Sema mali safi, legit. Vijana wasema. Kwa hiyo basi chunga sana ni nani unashiriki naye mambo yako ya kindoa. Kuna watu ndoa zao zimevunjika ni kwa sababu mama ulibeba maneno, mzee ulibeba maneno ya ndoa yenu ukapeleka nje. Huku chunga ni nani unashiriki naye. Mwishowe ndoa haipo. Kazi, wengine wamefutwa kazi, wengine wamekuwa demoted, wengine yani mambo kadha wa kadha tu. Kisa na maana ni watu ambao tulishiriki nao ndoto zetu. Mungu akuonekanie, Mungu akushindanie, Mungu akupiganie. And be very careful ni nani unashiriki naye ndoto zako. Itakusaidia zaidi. Wengi tumevutia vita, wengi tumeleta vita maishani mwetu, tumefikiria Mungu ametusahau, tumeona ni kama tumeonewa, ni kama hatupendwi. Kumbe si hayo, ni sisi wenyewe tuliambia vita, come baby come, tupige vita. Kisa na maana tulianika maneno yetu kwa watu ambao hawakuwa na nia nzuri nasi. Mungu atuonekanie, Mungu akuonekanie pia. Na katika himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, be very careful ni nani unashiriki naye ndoto zako, la sivyo utajipata ukilia. Na kama umeshiriki na watu ambao kidogo nalia pale, neema ya Mungu ikutoshe, na zaidi ya yote akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.